Hold on, hold on, hold on. Hold on, hold on. Githĩ mũtiuma meko matigĩũke na kĩgongona nĩ kĩaragia ũndũ. Ũkai, ũkai, mũtiũke, hatirĩ mũndũ tũratiga. Ũkai, mũtiũke. Nĩ wega, nĩ wega. Mũini wa mũico rĩu, mũtongoria, tũtongorie na ũmwe wa mũico. Ũmwe wa mũico, tũke tũingĩte tate ũguo. Ĩĩ. Yes. Wamesema hawawezi kapigana. Amen. Ndikwenda mũthiĩ, ndikwenda mũthiĩ. Tafadhali ũkai, ũkai, ũkai o ũguo muma. Mũtongoretio nĩ brother ũrĩa wĩ harĩa.
Ngai amũrathime mũno nĩ gũtũtuga na nĩtwakena mũno ona ithuĩ nĩ njĩra tumĩte.
Amen. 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 Ĩĩ.
Jehova witũ nĩ arĩkuo.
Na nginya nĩ Jesu. Nĩguo.
Mwathani Ngai wanyu amũrathime.
Amen.
Amen, amen.
Rĩu ngwendaga Ngai akuohe. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro. Rĩu ngwendaga tuoerei hanini. Ngwendaga tuoeragwo ndagĩka ĩmwe. Ningetaka tuombewe dakika moja na mtumishi wa Bwana. Najua neno ambalo limewekewa limezidi majina yetu.
Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Haleluya. Kuna mwingine amebaki huko? Ako wapi si akuje? Wewe kuja, kuja tu, kuja, kuja. Kujeni tuwaombee. Na kuna mwingine ako na kofia pale nyuma.
Oya, hata wewe uko na kofia, karibu.
Kujeni tuwaombee.
Karibuni.
Ukai, ukai.
Mungu yuko karibu, msiogope.
Na watoto.
Yes, nginya twana tũu tũngĩ.
Hawa wako huko nyuma wakuje. Ukai, wewe unaona thutha ukai, uone, ukai.
Ũkai aciari, twamũtĩĩa tondũ twamwĩta na gũtĩĩa. Ũkai tu.
Ya. Ukai, ukai.
Hena ũngĩ watigara?
Eni.
Jeci rĩngĩ ti njega ũguo. Reke tũkĩigue kuma kũrĩ mũciari witũ.
Amen. Kwĩna ũngĩ? Ũkai na, ũkai na. Ũkai na. Ya. Ũkai tigai gwĩtigĩra. Gwĩtigĩra nginya kwa baba wanyu, kwa Ngai. Na tũtiramwĩra mũhonoke kĩa hinya. Hapana. No mũndũ angĩigua nĩekwenda kũhonoka rĩ, ndagirĩrĩirio. Githĩ tiguo? Rekei ndĩmwĩre, tũthikanĩrĩrie rĩu. Nĩ tiguo? Nĩ muona onani ndanyuaga kũmũkĩra. Ĩni. Ndanyuaga kũmũkĩra na Ngai nĩahonokirie na akĩndua ndungata yake. Nĩ ndanyuaga nginya kĩraikũ, nĩ ndanyuaga o gwĩtĩkia tu, ndanyuaga nginya njohi, ciothe nĩ ndanyuaga. Kĩndũ itanyuire no bangi, Ngai nĩahonokirie hau. No njohi, thigara, kĩ ciothe nĩ ndanyuaga. No Ngai rĩ, nĩanjiguĩrĩire tha, akĩhonokia, akĩngarũra. Nĩkĩo mũrona rĩu ũguo hana. Nĩ tiguo? Rĩu ona inyuĩ rĩ, no mũtuĩke ũguo hana. Mnaweza kuwa vile niko, mnaweza kuwa kama hawa wengine, si ni kweli? Na msijidharau, si ni kweli? Unajua wengine wenu sio kupenda kwenu, kukunywa sio kupenda. Hata mkiulizwa unaweza sema ya kwamba mimi hata sijuagi na kunywaga aje, sijui, lakini kuna Mungu mbinguni anaweza kuwakomboa, anaweza kuwasaidia. Na jambo la kwanza nimefurahia, niliwaita hapa na mumekuja, si mumekula na mumeshiba, na kama kuna mtu hajashiba, chakula bado iko, si ni kweli? Na watoto hawa wenu, mniletee hawa watoto, si ni kweli? Mniletee hawa watoto tuwaombee, si ni kweli? Sasa ya naona sasa mko sawa na nimefurahia sana. Alafu mtaketi pale chini, alafu tutasikia neno bado, si ni kweli? Bado kuna kamalizia kashakula. Unajua sasa mkidansi njaa inaingia. Kuna kitu kingine, si mnaona kuna hata keki. Hatujakula na tutakula hiki bado. Si ni kweli? Sawa. Sawa, angalieni na hapa niwaombee. Si ni kweli? Angalieni hapa niwaombee. Ama kuna mtu angependa kuokoka kati yenu? Nani? Nani? Mtu akiseme. Nani anataka kuokoka? Basi. Okay, wacha sisi tuwaombee. Sisi tusimame tu na miguu yetu. Hawa watu ni watu wa nguvu, pengine wanadharauliwa huko nje, lakini kwa Mungu, Mungu anawapenda sana. Si ni kweli? Anawapenda sana. Sisi tuwaombee. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa sababu ya hawa wapendwa. Baba uliye mtakatifu, inaweza onekana wakiwa wabaya huko nje, lakini kwa neema yako tumewakaribisha hapa kanisani na wamekubali kuingiza miguu yao katika madhabahu yako Bwana. Tunawakabidhi mikononi mwako Baba wetu wa mbinguni, roho zao, mawazo yao, hata nia zao na miili yao Bwana, twaidedicate kwako kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Vile wameingia katika nyumba hii, ninaomba ukabadilishe mawazo yao, badilisha maisha yao katika jina la Kristo. Baba wa mbinguni, ninakuomba siku ya leo ya kwamba hii roho ya pombe itaondoka katika maisha yao. Baba uliye mtakatifu, wengine inaweza kuwa ni laana, tunaiondoa. Wengine wamenenewa maneno, tunakanusha hiyo maneno, na kuanzia leo hawa wamebarikiwa, hawa wameinuliwa, maisha yao imebadilika Bwana, na kuanzia leo wacha njia zao Baba zikakupendeze katika jina la Yesu.
Naomba ukateke nyara mawazo yao, maroho yao Bwana, wakanyenyekee chini ya mkono wako Bwana.
Amen. Oh God. Yes. Yes. Ndio Bwana.
Tunawabariki, tunawainua kwako, uwazidikishie neema.
Amen. Amen. Oh yes.
Wako na watoto, wengine wako na wazee, wengine wako na wanawake, wengine wako na familia.
Oh yes. Yes. Ndio Bwana.
Baba wetu wa rehema, wakumbuke siku ya leo katika jina la Yesu.
Yes. Oh God. Amen. The name of Jesus.
Baba wetu wa mbinguni, wahurumie Bwana, kwa sababu hata nasi Bwana tulikuwa wabaya hata kuwaliko Bwana, lakini kupitia damu ya Kristo na kupitia Roho wako Bwana ukatubadilisha hata na hawa Bwana.
Oh God. Wahurumie Bwana. Oh yes. Oh God. Ndio Bwana. Oh yes. Oh yes. Ndio Bwana.
Wewe ndiye jana, leo na hata milele, haujapungukiwa.
Ndio Bwana. Yes.
Wabariki Bwana, waokoe, wakomboe katika jina la Yesu.
Wabariki Bwana. Waokoe Bwana. Yes. In the name of Jesus.
Na Bwana uliye mtakatifu, tukiwaona kanisani na katika ufalme wako, tutazidi kushukuru jina lako.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Baba wetu wa mbinguni, wasaidie Bwana.
Amen. Amen. Wasaidie Bwana.
Maandiko inasema wewe ndiye unavutia watu katika wokovu.
Yes. Yes. Amen.
Hawa Mungu tunawaweka mikononi mwako.
Amen. Amen.
Jivutie hawa Bwana.
Amen.
Wengine ni watumishi, wengine ni waimbaji, wengine ni intercessor, wengine ni watu wa kufanya biashara kubwa katika jina la Yesu.
Oh yes. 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 Ndio Bwana. Oh yes.
Baba uliye mtakatifu, tunawaombea Bwana, ile roho huwa inawasumbua, wacha ifike mwisho kupitia jina lako Bwana.
Oh God. Yes. Yes. Amen. Yes.
Siku ya leo Bwana, tunawabariki, tunawabariki Bwana, na ninaomba rehema zako ziwe juu ya maisha yao, rehema zako, your mercies, O God, be upon them, my Father, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Tunabariki Bwana. Yes. Ndio Bwana. Yes. Oh yes. In the name of Jesus. Yes, Lord.
Uwabarikie watoto wako, wabarikie hao watoto wasipitie ile njia wamepitia, katika jina la Yesu.
Barikiwe Bwana. Wabarikiwe Bwana. Yes, Lord. In the name of Jesus.
Tunakuomba Bwana, wewe ni mwingi wa rehema, uwabariki watende mema, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Oh God. Yes. Wabariki. In the name of Jesus. Amen.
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 Sasa tukae pale nyuma. Tukae pale nyuma.
Yes.
Katika edeni nyinyi, edeni. Wachaneni na huyu. Ya, nitawapatia tena. Sasa tukae hapa nyuma, huyu wachana na yeye.
Hakuna mwingine kama
Ako sawa, ako sawa. Wacha ashughulikiwe na Bwana. Inaweza kuwa ya kwamba hii anniversary ilikuwa imepangwa juu yake.
Yes. Oh yes.
Si ni kweli?
In the name of Jesus.
Sasa wacha ashughulikiwe na Bwana hapo.
Oh yes.
Unajua akiwa katika uweponi wa Bwana, akiamka hapo atakuwa sawa katika jina la Yesu.
Amen.
Si ni kweli?
Amen. Yes.
In Jesus name. Simunyoshe mikono yenu hapa. Semeni Bwana afanye vile anataka kufanya na yeye.
Bwana mtendee katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Semeni Bwana fanya vile unataka kufanya na dada yetu katika jina la Yesu.
Bwana tenda. In the name of Jesus. Yes. Kwa jina la Yesu.
Baba wetu wa rehema, twanena ukombozi wa damu ya Yesu, wa Roho wa Bwana, mafuta ya Jehova iwe juu yake kuanzia leo.
Bwana wa Yes. The name of Jesus. Yes. Yes. Yes, my God. The name of Jesus.
Badilisha hii maisha na kuwekelea mkono wako kuanzia siku ya leo.
Yes. Oh God. The name of Jesus.
Maisha haya haitakuwa ya kawaida tena katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yes, my God. Kwa jina la Yesu.
May you deliver her, deliver her, deliver her, deliver her, deliver her, deliver her.
Yes. The name of Jesus. Yes. Power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus.
Akombolewe, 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 akombolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Fungua nabii. Fungua nabii. The name of Jesus. Name of Jesus. The name of Jesus. Oh God. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Twanena damu ya Yesu, twanena nguvu za Bwana, twanena nguvu za Bwana.
Oh God. Nguvu ya Bwana. Nguvu za Bwana.
Damu ya Yesu inenayo mazuri kuliko damu ya Habili.
Damu ya Yesu. Oh God.
Ndiyo tunaomba juu yake kuanzia leo.
Ishuke nabii. Siku ya leo.
Hii moyo tunaibadilisha kwa jina la Yesu.
Yes. Badilisha nabii. Katika jina la Yesu.
Kila maneno ilinenwa juu yako tunaiondoa, tunaiondoa.
Yes. Ndio nabii. Ndoa Bwana. Ndoa nabii.
Kila laana tunaondoa, tunaondoa, tunaondoa laana zote, laana zote, vifungo vya aina yote, vifungo vyote tunazifungua, hiyo kamba tunakata kwa jina la Jehova.
Ndoa Jehova. Ndoa yote. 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 Yote yote katika jina la Yesu. In the name of Jesus. The mighty name of Jesus.
The name of Jesus.
Oh God.
Tunabariki maisha yake, tunabariki maisha yake.
Mbariki Baba. Mbariki Jehova.
Mwathani no ngoro Ngai ndũkareke yũre, twamĩnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩtwamĩamũkĩra thĩinĩ wa kĩgongona kuma ũmũthĩ, ndakanyua rĩngĩ, ndakanyua rĩngĩ, twamwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Nĩguo Mwathani. Nĩguo Jehova. Ĩ Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamĩamũkĩra. Ĩ Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩ Jehova. Nĩguo Mwathani. Nĩguo Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa In the mighty name of Jesus.
In Jesus name. In Jesus name.
Yes.
In Jesus name.
Asante Yesu.
Amen. Sasa simama katika jina la Yesu. Amen. Kwani umesikiaje? Eh? Umesikia vizuri? Mungu akubariki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nyoosheni mikono yenu hapa. Anataka kuokoka.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Hey, come.
Sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi na siku ya leo nimekuamini uwe mwokozi wa maisha yangu. Nitakase kwa damu yako Yesu, na kuanzia leo nijaze kwa Roho wako Mtakatifu. Nitakutumikia katika jina la Yesu. In Jesus name. Hata wewe unataka kuokoka. Hata wewe unataka kuokoka.
Yes.
Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi na siku ya leo nimeacha dhambi, nikufuate. Nitakase kwa damu ya Yesu, nikomboe, nisamehe kila dhambi katika jina la Yesu. Nimeokoka na kuamini. Amen. Shikaneni mikono yenu nyinyi wawili. Inaweza kuwa anniversary ilikuwa ya hao wawili.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa sababu ya hizi nafsi mbili zimekuja katika nyumba lako na katika ufalme wako.
Yes.
Tunawadedicate mikononi mwako kwa sababu wamekubali kuokoka na Kristo umeingia ndani yao, na mahali popote unaingia unatenda mema, unabadilisha.
Amen. Ndio Bwana. Amen. Yes. Ndio Bwana. Yes.
Ninatangaza ya kwamba kuanzia leo hawa wameokoka, na kuanzia leo wamefanyika kiumbe kipya, ya kale yamepita katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kama kuna shetani ilikuwa inawafuata, hawatafuatwa tena.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Wanaitwa wategea ukuta wa moto wa Bwana na damu ya Yesu, kwa maana Mungu wetu unaweza.
Yes. In the name of Jesus. Oh yes. Ndio Bwana.
Tunawabariki na tunawainua mikononi mwako katika jina la Kristo Yesu, nimeomba na hata kuamini.
Yes. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Tuwapigie makofi katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Nipate kujeni, kujeni, kujeni tu dakika moja. Kuja, kuja, kuja dakika moja. Wewe kuja msichana. Uniandikie majina yao na namba ya simu. Unajua sasa hawa sasa ni watoto wa kiroho. Wanastahili kuangaliwa. Si ni kweli?
Yes.
Na kama kuna mwingine angependa kuokoka bado hatujafungia. Hii ndio ilifanya tutengeneze hii. Fanya haraka, fanya haraka.
Yes.
Tuchukue tu.
Jesus.
Uko na namba ya simu? Okay. Wewe chukua ile kitabu, si kitabu yangu iko pale. Chukua kitabu yangu hapo. Hiyo ya black, hiyo. Hapo nyuma. Hiyo hapo nyuma. Uandike jina yako na namba ya simu. Wengine tushangilie Bwana.
Hey, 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 hey. Tuwapigie makofi mazuri wanapoketi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unajua sasa hawa watu wakipata sasa wamekuja kwa Mungu, si ni vizuri mtu wa Mungu. Wengine wanasema walikuja mpaka na watoto wao, wanataka waombee na watoto. Unaona, wakuje.
Kujani nyinyi mko na watoto.
Sasa kama wamekuja kwa Mungu, ukai, wewe unaenda kuona na mwana wako ukai. Ukai.
Rĩu ũyũ noguo wendo ũrĩa tũngĩmonia, hakuna kitu ingine, si ni kweli?
Yes.
Kuna mwingine ako na
Nyinyi mko na watoto karibuni.
sawa, ni tutaongea sawa. Hata wewe kuna mtoto, kujeni, kujeni. Yeah. Mshawahi wapeleka kanisani tena wadedikitiwe? Mtawaleta hapa, si ni kweli? Lakini nataka niwaombee, si ndio? Hawa watoto wasiteseke. Mungu awabariki. Muwe na biashara nzuri, si ni kweli? Biashara italeta mafanikio katika maisha yenu, ili hawa watoto wasome. Si ni kweli? Wanasomea wapi? Wewe uko class? Hawajaingia shule. Nani ameingia shule? Nani? Wewe ndio umeingia? Uko class? Uko 5? Wewe unasomea wapi? Maybe. Si ni kweli? Unasomaga na vitabu ngapi? Vitabu 14. Vitabu 14. Si ndio? Sasa Sunday ukuje. Si ndio? Hiyo vitabu nitakununulia.
Makofi mazuri.
Hiyo yote nitakununulia. Na kalamu, si ni kweli?
Yes.
Na kalamu. Si ndio? Mumelipa shule? Mnalipaga shule? Mnakulaga? Tap to it. Mnakulaga ngapi? Usilie, usilie. Mnakulaga ngapi? Lakini kwa kila siku. Sasa mnakaa pale. Mnakaa pale. Msilie, msilie. Sasa hivyo ndivyo Mungu anafanyaga. Mnakaanga pale. Mnakaanga wapi? Hapa tu. Haha no. O haha kati. 15 kila siku. Si ndio? Sasa kwa hivyo siku tano ni pesa ngapi? Ni 75. Si ni kweli? Sasa wewe ukujie vitabu, alafu every Sunday wewe unakuja hapa na kupatia 75 bob. Si ni kweli? Unaenda unalipa shule unakula. Si ni kweli? Si ni sawa? Sasa hivyo ndivyo Mungu anakupenda. Si ndio? Usilie, usilie. Si ni kweli? Ni vizuri kuwa baraka kwao, si ni kweli? Mungu awabariki. Mama usilie, usilie. Katika nani? Kaka. Kuu. Kwanza tukaombee. Baba, katika jina la Yesu, tunaombea huyu mtoto.
Yes. Ndio Baba.
Amekuja katika hii madhabahu.
Yes.
Ninaubariki kuanzia leo.
In the name of Jesus.
Kila ugonjwa unamsumbua, tunauondoa katika jina la Yesu.
Yes. Ondoa Baba.
Na kutangaza kupitia mijeledi, Kristo ulipigwa msalabani, tulipokea uponyaji.
Yes. Yes. Amen.
Twanena uponyaji kwa huyu mtoto kuanzia leo.
Oh yes. In the name of Jesus. Yes.
Maroho ya kupigana na masomo yake na maisha yake imeondoka kwa jina la Kristo, na kuanzia leo maisha mapya.
Oh yes. Ndio Baba. Ndoa la pili. In the name of Jesus. Oh yes. Amen.
Twanena uponyaji in Jesus name.
Amen. In Jesus' name.
Amen. Sasa tuwaombee. Si ni kweli?
Yes.
Sasa wacheni tuwaombee. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea hawa wazazi pamoja na hawa watoto.
Kwa jina la Yesu. Yes. Ndio Baba.
Ninawabarikisha mikononi mwako.
Amen. Amen.
Kuanzia siku ya leo, wacha maisha haya ibadilike katika jina la Yesu.
Ndio Baba. Yes. Ndio Baba. In the name of Jesus.
Hawa watoto Bwana, ninawabarikisha mikononi mwako.
Oh yes. Wabariki Baba. In the name of Jesus.
Ninakuomba tu Bwana, kwa maana hawana hatia, walinde Mwokozi.
Oh yes. Ndio Baba. Walinde Jehova.
Na hawa wazazi Bwana, uwabariki, wawe na biashara nzuri watakayoifanya ikuletea utukufu, wasomeshe watoto, wabarikiwe kwa maisha, wajenge manyumba, wasomeshe watoto katika jina la Kristo Yesu.
Oh yes. Amen. Ndio Baba. Oh yes. In the name of Jesus. Yes. Oh yes. Ndio Baba. Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Najua ya kwamba Bwana umebadilisha maisha yao, umebadilisha hali zao katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndio Baba. Ndio Baba. Kwa jina la Yesu.
Bwana uliye mtakatifu, tunawaombea baraka, tunawazingira kwa wema wako.
Oh yes. Wabariki. Yes.
Hakuna ubaya utakaowapata, hakuna shida itakayowapata, magonjwa haitawapata katika jina la Yesu.
Ndio Baba. Oh yes. Oh God. Ndio Baba. Oh yes. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Ninawabariki na kuwainua kwako, uwatende mema kwa jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Oh yes. Watende mema. Oh yes.
Amen.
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 Ubarikiwe sana. Sasa hivyo tumeagana Sunday ya 23.
Barikiwe.
Si mtarudi shule next week 24. So Sunday ukujie vitabu. Vitabu 14. Unaandika na bairo ama pencil. Zote mbili. Wewe utakuwa part. Si ndio? Ukuje. Si ndio?
Ubarikiwe sana. Mama usilie tena. Ubarikiwe sana kwa jina la Yesu. Mungu awabariki.
Amen. Tupige makofi mazuri mbele za Bwana. Kuna mtu natafuta na sijui ameenda wapi. Bwana asifiwe. Niwaambie watumishi wa Bwana, wakati ambapo mnapofanyiwa kazi ya Bwana, si watu wote wanapenda kuona nyota zenu ziking'aa, na ndio maana unaona wengine maisha yao si kutaka, ni nyota ilimulikwa na wakabadilishiwa maisha makubwa. Kwa hivyo wakati wamekuja katika nyumba ya Bwana, tuombee mema ya Bwana, nayo sauti ya Bwana ifuate hiyo maneno. Bwana asifiwe. Sasa wakati wangu naona kana kwamba umefika. Asante sana kwa wapigaji kinanda na kushukuru, tumemaliza pande hiyo. Sasa nataka nikaribishe mtumishi wetu Pastor Nduhiu, kwa sababu bado masaa si mazuri na ili tuende hapo tena. Tutayarishe makofi yetu mazuri, tukaribishe mtumishi wa Mungu anapokaribia katika madhabahu na ili tuendelee mbele.
Amen. Bwana asifiwe. Tupigie Pastor Simon makofi mazuri. Karibu hapo katika jina la Yesu. Amen. Si mke wangu awasalimie dakika moja, kwa sababu ameingia, amekuwa na shughuli ya kusabu watumishi wa Bwana huko.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawapenda nyote, nafurahia kufika kwenu. Bwana wabariki. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Margaret Wambui, mama Mrs. Nduhiu, Mama Joe, na nimebarikiwa jioni ya leo. Bwana wabariki kwa sababu ya kufika ili tukaweze kushukuru Bwana pamoja. Barikiweni.
Amen. Bwana apewe sifa. Sasa hiyo ni baraka kubwa, si ni kweli? Sasa hiyo ndio maana nilisema ya kwamba tukaribishe hawa watu, tuwaonyeshe tu upendo. Bwana atukuzwe. Just that love. Ati kuna Mungu mbinguni anawapenda, anawajali. Unajua kuna vile mtu anaweza kaa aone kana kwamba alisahaulika katika dunia hii. Amen. Na tuko na imani Bwana atatenda mambo makubwa na ya ajabu. Na hapa kanisani mmekaribishwa, hata kama hakuna mahali mnaendaga kanisa, tumewakaribisha hapa, muwe mnakuja, hata kama haujaokoka, kuja kanisani, alafu utapatana na Mungu na atakutenda mema. Asante kwa hao wameokoka, Mungu awadumishe na Mungu awazidishie neema. Tulikuwa wabaya sana kuwaliko, tukiokoka hata sisi tulikuwa wabaya, lakini Mungu akatubadilisha katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Na kwa hivyo sitaki tukae sana, tungependa kusikia history ya kanisa, kwa maana tunasherehekea miaka 5 kutoka tuanzishe hii kanisa, na tumekuwa na mambo mingi sana na maendeleo mingi sana. Alafu baadaye tuko na mtumishi wa Bwana atatunenea dakika 5 ama 10, alafu tukule keki katika jina la Kristo Yesu. Amen. Kama wewe ni mgeni haukujagi hapa kanisani, inua mkono wako. Wewe ni mgeni, inua mkono wako juu sana kabisa. Hiyo mkono ulipewa na Bwana. Amen. Tuwapigie makofi hao wote wametutembelea siku ya leo. May God bless you na Mungu awafanyie mambo makubwa katika jina la Yesu. Amen. Lakini tuko na Baba Faith. Baba Faith, Bwana asifiwe. Ako pale nyuma. Si Baba Faith atusalimie. Baba Faith. Kuja tusalimiwe na Baba Faith. Bwana atukuzwe. Ni baraka kubwa. Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Baba Faith ama David Karanja, na kazi wa Bwana. Sijui wanachagua kwa sababu mimi mgeni hapa, lakini mimi si mgeni kwa watumishi hapa Gikambura, na Mama Faith ako pale nyuma, wengine mnamjua, lakini bado Baba Faith anamjua. Nimekuja kwa sababu ya hiyo sherehe na kusikia umeendesha kanisa miaka hiyo yote, na kwa sababu ninatoka kule kwa baba wa kiroho wa Bishop wa Harrison K. Ng'ang'a, Kuja tukahudumu hata leo nimekuja kusherehekea na wewe.
Amen.
Na nashukuru sana kwa Mungu kwa kazi mnayofanya hapa na mbarikiwe.
Amen.
Amen.
Amen. God bless you. Amen. Tumebakia Baba Faith ndiye aweze kusimamia hao wengine wote, na tunafurahia kwa sababu yeye ni mmoja wetu because ako headquarter mahali ya bishop anahubiri, so ni mmoja wetu in the ministry katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Ningependa nikaribishe msichana hapa anaitwa Jerry. Anaitwa Jerry. Na hii kitu usoke na huko uchukue watu vizuri. Bwana asifiwe. Anaitwa Jerry. Huyu ni mwanarika hapa. Ya hapo. Unajua ya kwamba haujawahi simama hapa. Kuja tu. Amen. Tunataka atusomee. Hawa ndio dancers hapa na tunawapenda sana. Wanakuwa twins. Hata we huyo mwingine kwa wapi? Kuja. Kuja hata yeye hapa. Tunakuwaga na twins hapa. Sasa huwezi jua ni nani. Kuja hapo. Ya. Sasa msome hiyo. Ngoja kidogo. We, nani mwingine hapo hapo? Hatuna makaratasi nyingi. Ya, umefanya vizuri kukuja hapo. Huyu nani mtoto wangu? Huyu mnaona hapo. Mahali itafika. Kamoja hapo, kamoja hapo, kamoja hapo. Ya. Karibuni sana tusomee history katika jina la Yesu. Kidogo tu. Hivyo hivyo. Na ingine pale nyuma. Usipee watoto, usipatie watoto. Huko nyuma. Yes. Na pale ingine nyuma kwa hao wageni wetu. Imeisha? Sawa, iko sawa. Sasa Jerry, ukiwa na support hapo ya sister yako. Sasa na usome na nguvu. Karibu sana.
Praise God. My name is Dorcas, and I'm in the history of this church. Christian Foundation Fellowship Church Gikambura, 5th anniversary, date 16, mwezi wa 8, 2026. Pastor James Nduhiu, personal history. I, Pastor James Nduhiu Gitahi, was born in Nyeri County. I got saved in the year 2003 and I joined Christian Foundation Fellowship Ministry in 2004. And I was baptized. Later, I came to Nairobi in 2008 and joined CFF Kwang'ang'a, which is today called CFF Kabiria. Under Reverend Lucy Wamithi, I got married to my dear lovely wife Margaret Wambui Nduhiu in a church wedding on 15th August 2009. And we are blessed with three children, Joy Wangechi, John Gitahi, and Ebenezer Maina. On 13th November 2010, I was ordained as a minister of the gospel under Reverend Lucy Wamithi. And after serving God faithfully, I was ordained as a pastor on 20th August 2016. But in 2021, God spoke to me to go and open a CFF church at Gikambura town, where we are today. I went to Reverend Lucy and shared what I had from God. And she prayed for me and sent me to Gikambura. Church history. On 1st August 2021, we started the church with my family and one member in two mabati rooms.
Meanwhile, the church started to grow, and immediately we decided to add another room. By our first anniversary, we were 27 members and 17 children. But today God has done excellence and wonders in us. Today, as we speak, in our fifth anniversary year, God has multiplied us. We are more than 50 members and almost 60 children. We have leased a plot and we have built the house of God where we are today in our services. It has not been easy because we have gone through many challenges, but we are expecting God to do more. The church has grown in a way that we are blessed to have many leaders and preaching at All Time TV and sometimes on Inooro FM and Ndurumeni TV. We thank everyone who has prayed for and supported us to reach where we are today. I want to thank all leaders and members of CFF Gikambura, Church Gikambura, for supporting me in my calling. Our vision. We have a vision to purchase a piece of land and to construct a church building. We welcome you all to partner with us in this great vision. God bless you. Our services are as follows. Morning Glory, Monday to Friday, 6 a.m. to 7 a.m. daily. Tuesday Fellowship, 3:30 p.m. to 5 p.m. Wednesday Evening Service, 6 p.m. to 7:15 p.m. Thursday Intercessory, 3:30 p.m. to 5 p.m. Keshas. Sunday Services, Intercessory Prayers, 9 a.m. to 10 a.m. Bible Study, 10 a.m. to 10:30 a.m. Main service, 10:30 a.m. to 1:30 p.m. For any support and church development, M-Pesa number 0112 64 34 77. Paybill 247247. Account number 262463. Check payable to Christian Foundation Fellowship Gikambura, 05 70 18 27 35 85 4. For any information, call 07 28 21 20 39. I welcome you all in CFF Church Gikambura. God bless you all.
Pigia hawa wasichana makofi mazuri. Ya, wamefanya kazi nzuri, wametusomea, they are watie teens mahali hapa and dancers, na Mungu atazidi kuwabariki na kuwatenda mema in Jesus name. Tumesikia mahali tulianzia. Sasa hatungeandika ati yote, iko na mambo mingi sana tungeandika, lakini tunachukua part tu kidogo kidogo hivyo, alafu tuendelee in Jesus name. Bwana apewe sifa. Sitaki kuendelea sana kwa sababu masaa yetu si haiko upande wetu, na tungependa kumaliza mapema ndio turudi nyumbani mapema, ndio nikiwaita next year mtakuja sasa mapema katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Ni ombi langu vile niliomba Bwana anisaidie next year, hata tukikaribisha hawa watu ambao hawa unaona hapa, hawa wametuibia hapa, niko na imani next year ya kwamba wakikuja anniversary Kila mtu ataenda nyumbani na chakula yake. Bwana atukuzwe. That is my prayer. Ya kwamba tutawabariki na chakula, wakule na wabebe unga, wabebe mchele, wabebe nini, na yote inawezekana katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Na kwa hiyo Mungu atatusaidia na atatunemesha in Jesus name. Si kwanza tusalimiwe na Pastor Simon, hata kama umetuongoza, si utusalimie tu, hata mke wako atusalimie. Pastor Simon ni mtoto ambaye amezaliwa hapa. Alikuwa hapa tukamtuma pale Liondeli. Tuko na CFF pale Liondeli, ako pale. Si utusalimie dakika moja na ukaribishie mke wako.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Pastor Simon, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hudumu upande wa Lionderi wake Rauri tena kilo shioge na tunahudumu tukiwa tunaogopa Bwana. Zaidi ya yote niko na mke na watoto wawili wa kimwili, wa kiroho wengi. Ningetaka kanisa la CFF Lionderi wenye wameweza kufika, si mkuje dakika moja tu, salamu tu kama mmeketi.
Tupigie kanisa makofi mazuri. Ukiona pastor ako na mshirika anamfuata, we usilete mchezo hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe Gikambura. My brothers and sisters, nimewamiss. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja ili tuweze kucelebrate our dad na tunajua ya kwamba Mungu atampeleka mbali. Ihoya rĩakwa tu nĩ ũtũhoere ona ithuĩ tũgakinyia hau. Ngai wa Mwana akĩmũrathime. Acha tusalimiwe na Maina.
Mwathani agocwo. Kwa majina yangu naitwa Bernard Maina, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwetu ni Mwile Darasha, so nikakuja hapa job, then tukapatana na Pastor Simon pale, na nikajoin hiyo kanisa na niwa huko kabisa, na Mungu awabariki.
Na tuko wengi wenye hawakuweza kumake kukuja, lakini walitumana salamu. Mungu awabariki.
Amen. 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 God bless you. Amen. Asante sana. Mungu awabariki sana. Tuko na Pastor Solomon. Amefika saa hii. Tupigie Pastor Solomon makofi. Tumuongezee ingine. Anaposimama hapa kutusalimia, akiita mke wake na wao watusalimie in Jesus name. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ingigera thĩna gũkũ. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na kabla ni wasalimie, si msalimiwe na mke wangu na itakuwa baraka. Wacheni kwanza awasalimie. Kuja tu mpaka hapa, na kama kuna pigwa picha tupigwe, si ni anniversary? Mapema ndio best. Hatuwezi jua usiku itakuwa ikaleta nini. Thank you. Kuja hapa. Ningependa kwanza awasalimie na itakuwa baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nimeokoka jioni ya leo. Ngai kũnjiguĩra tha na kũhe ũhonokio. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Penina Ngige ama Mama Hope. Mbarikiwe sana.
Asante. Huyu ndio mke wangu na tuko na watoto wanne na yeye, na sijui kama kuna mtu atatoka duniani na huko akuja aseme ya kwamba kuna mtoto mwingine na huko. So hata kama kuna wengine watakuja, ni yeye tu ataleta, lakini kwanza tuhubiri neno in Jesus name. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya anniversary ya siku ya leo, kwa sababu Pastor Nduhiu kihuduma tulizaliwa pamoja. Kwa hivyo mimi niko mbele yake na miezi kama 4. Yeye ana celebrate mwezi wa 8, nasi tunakuwaga mwezi wa 4. So tunakuwaga mbele yake na miezi 4. Na tunashukuru Bwana kwa sababu ya umbali huu. Nakumbuka kabisa kabisa Pastor Nduhiu wakati nilimpata kwa hii kanisa, hii nyumba iko hapa, nilikuwa nimepata amerembesha na magunia, na amerembesha vizuri sana na magunia.
Na kwa sababu ketu, maana tulikuwa na karumu kamoja, mimi nilikuwa naona Pastor Nduhiu ni kama ni wale wachungaji wameitwa kwa mataifa. Ni kwa sababu yeye ako na rumu mbili na mimi niko na karumu kamoja. So Pastor Nduhiu alikuwa ananiogopesha kabisa. Nilikuwa naona huyu ndio ameitwa, mimi nimekuja kuleta wale wengine, kwa sababu ya rumu mbili hizi mnaona hapa hizi. Alafu siku moja tukakuja hapa kesha, hii nyumba haikuwa na mabati, ikawa sasa ameweka magunia. Ile baridi tulipigwa nayo hapa. Wapendwa, mtu ako na vision, mtu ambaye ameitwa, wachaneni na yeye, kwa sababu siku ingine tutakuja hapa ni kwa sababu ya cathedral. Haleluya! Kwa sababu Mungu amemtoa pale, amemleta hapa na bado atazidi kumuinua. Pastor Nduhiu ni chairman wetu, na hata kama tungekuwa na shughuli nyingi hatungekosa hapa. Kitu sijakuja nayo ni kora, unisamehe mkubwa wangu, maana naona hata Pastor Gilbert ako hivyo tu. Bwana awabariki na kanisa la CFF hapa Gikambura. Tutaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Alafu kitu kingine kile kinanifurahishaga na Pastor Nduhiu. Pastor Nduhiu anatutiaga nguvu, anatuambia hiyo lazima tutaweza, na nikiona vile Bwana ametenda hivi, mi najua ya kwamba tukienda miaka ingine 5 tutakuwa tunakuja kucelebrate tukiwa na uwanja, tukiwa na kanisa na kukiwa na mambo mazuri. Si Bwana awabariki na awatendee mema. Asante.
Amen. God bless you. Amen. Tuko na Pastor Mwaura, naye amefika saa hii. Akuje atusalimie na mke wake. Tuwapigie makofi wako pale video.
Haleluya. Bwana atukuzwe. Haleluya. Salimia neighbor yako, mwambie onawe no weka anniversary muthenya ũmwe. Onakorwo no ya kĩhiko kana ya kũgĩa twana. Haleluya. Tafanya anniversary in Jesus name. Mimi Pastor Nduhiu, oh, kabla niseme vile nataka, hata sababu niko na mke nakuja wasalimia na
Nikanĩrĩra mũno kana
karibu.
Hallelujah. Praise God. God is good. And all the time. Wow. Naitwa Jane Mwaura, nimeokoka. Jioni njema, niko na furaha kwa ajili ya huyu Mungu ambaye ni mwokozi wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pale Thigio na tumefurahia sana kufika hapa. Niseme mbarikiwe nyote.
Amen. Huyo ndio mke wangu na ninampenda sana in Jesus name. Mimi kuna neno tu moja ningependa nikuachie Pastor Nduhiu, sababu hata mtoto anaambiwa mzazi. Amen. Sasa sijui sababu Pastor Solomon ni baba yangu, sijui kwa hiyo itasema is oh niguka saya Isaia 60 niwe warĩkia auga nĩ guka. Isaia 60, Isaia 60 verse number 54. No, Isaiah 54, sorry. Isaiah 54 verse number 1. Hii maandiko inanifurahisanga sana. Bwana atukuzwe. Na hata wewe ukiishika vizuri kuna kitu utabeba katika jina la Yesu. Lakini for now ni ya Pastor Nduhiu. Bwana atukuzwe. Na maandiko inasema Jerusalem, wacha tu nisome kwa Kikuyu. Jerusalem ũtariĩ o ta mũndũ wa nja thata ũtarĩ wagĩa na ciana, no rĩu we ũtariĩ ehe, no rĩu we ũtarĩ waigua ruo rwa kũheo mwana, kena na ũrũhie. Mwathani arogocwo. Kena na wĩke atĩa? Na ũrũhie, kana rĩtwa rĩngĩ nĩ ti ndũhiũ. Ĩĩ, o ũguo. Mwathani arogocwo. Ehe, kũrũga mũndũ wa nja, ehe, kũrũga mũndũ wa nja ũrĩa ũtanagĩa na mũthuriwe. Yaani furahia wewe mwanamke ambaye haujawahi kuwa ukipata mtoto.
Ufurahie. Bwana atukuzwe. Kwa sababu watoto wako ni wengi kuliko yule mwanamke ameoleka. Mwathani arogocwo. Yaani ni ukuwe na furaha. Ta njĩra atĩ mũndũ ũrĩa mũhiku ena ciana nyingĩ, ena twana tũnini gũkĩra ũrĩa mũhiku ũrĩa ũtarĩ wahika. Ũguo nĩ kuuga atĩa? But I want to tell Pastor Nduhiu ya kwamba kuna watu saa zingine anaonanga wakiwa mbele kumuliko. The Bible says ya kwamba yule mwanamke ambaye hajawahi pata watoto, maandiko inasema afurahie, maana watoto wake ni wengi kuliko mwanamke ambaye ako na watoto na bado ameoleka. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kuna siku ya kwamba itafika siku moja hivi Pastor Nduhiu ajione ako na kanisa kubwa Cathedral. Praise the name of the Lord. Wewe furahia kwa sababu siku ya leo unajiona ukiwa mdogo, lakini siku ambazo zinakuja utakuwa wewe unaenda kimataifa. Mwathani arogocwo. CFF, karibu niseme Roots Gate, lakini ni CFF Gikambura, mtaenda mataifa katika jina la Yesu.
Amen.
Hata CFF ndio tukienda mataifa, hata huku tunaenda mataifa katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Na Pastor Nduhiu, Mungu akubariki katika jina la tuko na watoto wanne na tunahubiri Biblia in Jesus name.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Tupigie Pastor Mwaura makofi kwa sababu ya maneno mazuri. Bwana apewe sifa. Si tumeendelea vizuri. Bwana wetu ni sana. Tumeendelea vizuri, tunafurahia Bwana kwa sababu hata sisi zamani hatukuwa tunajua kitu, lakini leo Bwana amefanya tuelewe kitu. Mwathani arogocwo. Na I think it is ni last year ndio nilianza kuingia kwa TV. Naingia Tumbeni TV, naingia All Time TV, wakati mwingine Inooro FM asubuhi na mapema. Bwana wetu pewe sifa. Mnanisikiza huko sometimes nikipigiwa simu nikiambiwa ni wewe saa 11. Najua kuna wengi wamejua hivyo. So kuna ingine nakosea kuenda Citizen TV. Bwana atukuzwe. Na hiyo niko na imani ya kwamba after this anniversary nitaingia. Pamebaki tu kidogo, mahali kidogo. Nitaingia hata Kameme FM. Yote tunaingia zote kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa kwa sababu tuko hapa na tunasikia, hatusikii vizuri hivyo tukiona kitu imefunikwa hapa na hatuelewi. Lakini nawahakikishia ni keki. Nawahakikishia ni keki. Lakini haijafunguliwa, hata mimi sina ruhusa ya kufungua. Na tunataka kuikula. Si ni kweli? Semeni amen. Okay, si tusimame na ndugu yetu. Nataka nikaribishe Pastor Gilbert ambaye ndiye secretary wetu in our sub region. Ndiye atakayetunenea just 5 minutes or 10 minutes. Bwana apewe sifa. Amen. Nimeona ameangalia saa ya simu na saa ya mkono. Na sasa ameshika ingine na mkono. So nikisema ataweka masaa vizuri. Mungu atamsaidia. I think microphone iko hapo na karibu na wewe. Tumia hiyo ndio hii. Bwana wetu pewe sifa. Ndio sasa unataka kuzidikishwa. Ati anataka kuzidikishwa, kujeni nyinyi wawili basi. Bwana na mke wake, wanakuja na mke wake. Anahubiri pale Gitaru. Hayo Pastor Solomon ndagaikare. Karibuni sana mtuletee neno la Bwana, alafu tuombee hiyo mambo mengine in Jesus name.
Bwana asifiwe. Haleluya, wana Gikambura. Bwana Yesu atukuzwe. Jioni njema, Kristo ni Bwana ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kufika mahali hapa. Haleluya. Nafurahia siku ya leo kufika mahali hapa. Naitwa Ruth na mimi ni mshirika wa Gitaru. Mbarikiwe sana.
Amen, amen, amen. Ruth ni mshirika wa Gitaru na ni kwa furaha ya Bwana. Amen. Nashukuru Bwana kwa sababu ya jioni ya leo. Tunaweza keti, tunaweza keti. Nasikia kama iko sawa. Mimi base nakujaga nayo haihitaji kutafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kusema asante sana kwa kutunukiwa nafasi hii.
Na wakubwa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wakubwa wangu kweli kweli, maana Pastor Nduhiu ni chairman wangu katika kikundi cha Gitaru Sub-Region, na ninashukuru Bwana kwa sababu ni chairman, ana heshima na kutupenda. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Solomon na yeye nimemkuta tu akihubiri, na kwanza huyu tunamwambiaga ako heri kutushinda, maana yeye ni mtoto wa Archbishop. Bwana Yesu asifiwe. Alilelewa pale headquarters na akaenda pale Ruthigiti. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunaamini hapo utapanuka sana katika jina la Yesu. Amen. Na Pastor Mwaura na yeye ni mtoto wa Pastor Solomon ambaye ako na bidii zaidi katika kutafuta Bwana. Praise the name of the living God. Pastor Simon na yeye hapa ni rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe, ambaye nimempenda sana kwa sababu ukiona mtu kwa umri kama huu ameanza kugundua ya kwamba ana kitu amebeba na kukuitwa mchungaji. You know, sometimes nasikilizaga wakati mwingine kama vile tunasema tunaomba hapa kukuwe na parking lot. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kanisa lipanuke. Sijui kama wewe umewahi angalia ukaona wachungaji wale wako na makanisa makubwa, wengine wakiishia taabani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine unaona ulitarajia kwamba wakati atakuwa na kanisa kubwa atatulia, atafanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta ni kama ndio anataabika zaidi. Ni kwa sababu furaha ya kuona kanisa kubwa saa zingine huwa hata si ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya wale wahudumu. Otherwise, wakati mmoja tulienda kwa askofu wetu wa Delhi, akatuambia ya kwamba vile naona mmekuja siku ya leo, najua kila mmoja anaweza tamani kuachwa ama kupatiwa nafasi hapa, lakini akatuhakikishia kwamba tukiachwa hapo CFF Badeni, hapo Kiambu, tuambiwe hapa sasa ni wewe mchungaji, ni dakika 30 tu, kitunguu ipande polepole zikutane na chumvi huko juu, high blood pressure, wana waikiisha uanguke. Bwana asifiwe. Maana pale hata wakati huo alituambia ako na kama miaka 10, wale watu wanakujaga kazi kanisani na wanakuja almost every day, wanakulaga lunch hapo, anawapikia. Hiyo sio part ya mshahara. Unapikia watu 30 lunch each and every day. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neema hata ukisikia ati tunahitaji makanisa kubwa, inataka mtu ameandalika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo nashukuru Bwana kwa sababu wakati kanisa linaendelea kupanuka ni furaha ya mchungaji, lakini sio ile furaha watu wanaweza tarajia ya kwamba ana brag kwa sababu kuna kanisa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya ile kazi imefanyika. Kama hii leo tumekuwa na wageni, Bwana Yesu asifiwe, na sijui kama wangali wako ama wameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na wageni hao wametutembelea, ni furaha kuona ya kwamba mtu asiyemjua Kristo anaweza mjua. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha wakati mchungaji amesimama na kuombea mtu aokoke. Bwana Yesu asifiwe. Maana inamaanisha ulichoitiwa unakifanya. Praise the name of the living God. And so today ninashukuru Bwana na kufurahia sana kutunukiwa nafasi kama hii ya kunena kwa celebration ya anniversary ya miaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 5 hii ninajua nusu ya hii miaka 5 Pastor Nduhiu hajalala. Bwana Yesu asifiwe. Akifikiria kanisa litaendaje. Bwana Yesu asifiwe. Enda iwe hata jana hakulala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini katika yote, Bwana Yesu asifiwe, Mungu anakuja na kujidhihirisha. Praise the name of the living God. Nataka tusome neno kidogo, lakini kabla tusome neno, nililetwa na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuja peke yake. Niko na minister mmoja kati ya minister wale ambao niko nao, anaitwa Minister Edward na mke wake. Si wasimame tu tuwaone. Waweka ile kuna neno wake. Ni nani alikubali na mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni ministers pale kwetu kanisani, anaitwa Edward Maina na tuna mwingine pale anaitwa Royce Maina. Ni Mr. and Mrs. Tuwapigie makofi mazuri. Hata nilikuwa nimekuja na maisani mmoja yuko ni wa mwili, lakini nimemuona akitoka nje ya gate. Nafikiri ako katika shughuli. Amen.
Na ningetaka tusome neno, praise the name of the living God, katika kitabu cha Psalms. Leo hata natumia tablet ya mkubwa wangu, na sikuomba ruhusa. Umenipatia ruhusa niendelee ama nirudishe? Bwana Yesu asifiwe. Psalms 118, Psalms 118 from verse number 20. Zaburi mlango wake ni wa 118 na mstari wake wa wacha tuanze na mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na maandiko haya ambayo nitasoma ni declaration. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kile neno litasema ndicho kitafanyika mahali hapo. Praise the name of the living God. Na maandiko inasema hivi: sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Praise the name of the living God. A very simple message. Praise the name of the living God. Sitakufa bali nitaishi. Lakini shida sio kukufa na shida sio kuishi. Shida ni kwamba hautakufa ndio nini? Bwana Yesu asifiwe. Utaishi ndio nini? Bwana Yesu asifiwe. Baada yako kusema hautakufa, una nini unataka kufanya? Bwana Yesu asifiwe. Una nini unataka kufanya? Na kwa hivyo ndio maana nikatangulia kusema kuhusu kanisa na mchungaji. Praise the name of the living God. Maana mimi naongea hivyo, sitetei mkubwa wangu chama, lakini mke wangu siku moja, acha nipeane kastori. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofungua kanisa pale Migori Road, kwa sababu ya mishtuko ya moyo, unajua ukiona washirika wamekuja Sunday, haujui kama Sunday nyingine watakuja. Mimi nilifanya mambo mengi sana, mpaka kuwapikia chai na kuwanunulia mkate. Nilikuwa nimetengeneza inakuwa kama nasari. Haleluya. Mpaka katikati ya wiki napitia hapo nawapigia simu wale wako karibu, nawaambia tukutane, nanunua maziwa lita 1, mkate, tunakaa hapa tunakula. Ndio nione kama Sunday watakuwa. Praise the name of the living God. Nilinunua maziwa nyingi mpaka nikasahau kununua ya nyumbani. Nyumbani tunakunywa strong tea, lakini kanisani ananunua maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Sunday tukiendelea kwa ibada, ninaangalia hivi naona wanakaa njaa. Nini nilifanya kazi? Bwana Yesu asifiwe. Narudi kwa mfuko natumana mchele. Nasema ndio kule mchele kilo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuna wakati walipika wakakula yote, sisi hatukupewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka nikaanza kusikia hiyo mchele imeanza kuleta siasa. Kaira kirionea uliagirwo riko gathira. Bwana Yesu asifiwe. Kutetea kanisa, praise the name of the living God. Haleluya. Yaani hata kama kungekuwa na mshirika kwa na shamba, labda tungeshinda kwake tumlimie siku moja. Tukimlimie ni mwango kasali. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujaribu kung'ang'ana ili kanisa lisimame. Praise the name of the living God. Kwa sababu na mimi nasikia niko na mwito, na ni kwa sababu nasema sitakufa, nitaishi. Na hiyo kuishi sasa sikujua nitaishi aje. Bwana Yesu asifiwe. That is why nilipapasa papasa nikijaribu kuangalia ni nini hiyo nimeishi na ili kuifanya. Praise the name of the living God. Nilianza na kupikia washirika. Praise the name of the living God. Kuwakopea pesa. Praise the name of the living God. Unapigiwa unaambiwa hatutohatita kutunga tena. Na hauna, unakopa mtu, unakopea mshirika. We. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hiyo haizuii mshirika siku ya kuhama ahame. Bwana Yesu asifiwe. Anahama tu. Bwana Yesu asifiwe. Ona na angekirikana. Bwana Yesu asifiwe. Na sio shida, mimi hata sioni shida because if you are giver hauna shida na mtu ambaye ana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tukang'ang'ana, maana tunatamani kuishi kwetu kuwe na maana. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kuona ya kwamba whatever we are called to do, we are there to fulfill. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo Daudi anasema ya kwamba sitakufa, nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Mstari wa 18, Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife.
Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Praise the name of the living God. Sasa wakati huo nilikuwa naona ni kana kwamba, na kuna wakati mwingine, na sio makosa, mimi nimekuja kuona hivyo, maana kufikia sasa mimi sijatuma mtu akahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sina mtoto wa kiroho ambaye ameenda kuhubiri mahali, na mimi sijui wakati nitatumana nitakaaje na yeye. Bwana Yesu asifiwe. I don't know whether I'll be a supportive father ama I will be a neglecting father. Praise the name of the living God. Mimi sijui nitakuwa nani. I am just waiting to see what God will do in my life. Bwana Yesu asifiwe. But now najaribu kuangalia hapa nione ya kwamba, ama najaribu kukumbuka wakati mimi nilitumwa, baba yangu wa kiroho hakuniangalia sana, hakuwa makini sana na mimi. Praise the name of the living God. Na wakati nilienda kumwambia, akaniambia wetagwo gucimba gĩtira. Inaitagwo nini? Gucimba gĩtira. Kwanza upambane and you prove that you are called. Bwana Yesu asifiwe. Uonyeshane kweli umeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Usikuja hapa na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi wakati niliitwa, I remember I had 70,000. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo nilikuwa my savings. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 70,000 sifikiri hata nyama kuota nilinunua nyumbani. Maana tulinunua speaker, tukanunua nini microphone, tukatengeneza nyumba ile ambayo tulikuwa tunaanzia. Bwana Yesu asifiwe. Yote ikaishia hapo. Praise the name of the living God. Kwa sababu lazima ufanye kazi. Na yeye hapa ndipo Daudi anasema mstari wa 18, Bwana umeniadhibu sana. Kuna wakati mtu anakaaga anaona ni kana kwamba ni Mungu anamwadhibu. Praise the name of the living God. Leo kwa ibada tulikuwa tukiongea mambo hayo ambayo Biblia inasema ya kwamba na tulitizamie tumaini lenye baraka na mafunuo mengi. Praise the name of the living God. Wakati huo wa kulea na kukuza kitu, lazima uwe unatizamia tumaini lenye baraka, because hata kama mambo kwa sasa hivi hayakai vile ungetaka kuona, kuna tumaini lenye baraka na mafunuo ya kwamba mimi hata kama hali yangu ni duni sana kwa sasa, kuna mahali naenda katika Bwana, katika jina la Yesu. Na Daudi amesema vizuri, akasema umeniadhibu, maana kipindi cha kuadhibiwa kimepita. Sasa anasema umeniadhibu, na kwa hivyo anaomba afunguliwe milango ya haki, aingie amshukuru Bwana. Na hivyo ndivyo natabiri hapa katika jina la Yesu, ya kwamba milango ya haki inafunguka katika jina la Yesu, na utaingia na kumshukuru Bwana in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Historia ya mchungaji huyu mimi naijua kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilimjua tangia nikiwa pale Kangemi, nikiwa mhudumu wa injili pale. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi hata leo ndio nilikuwa nikikumbuka, you are one of the people I admire. Bwana Yesu asifiwe, nikiwa Kangemi. Maana wakiwa pale Kabiria na wao waliishi vizuri sana na their spiritual authority. Bwana Yesu asifiwe. So each and every time walikuwa wakitembea, nilikuwa natamani hata sio nikafungue kachachi, lakini niinuke kiwango ya kwamba vile nilikuwa naona mkisaidia Reverend Rusi. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo Bwana anakuinulia watu katika jina la Yesu watakao kushikilia. That is in my memory. Bwana Yesu asifiwe. Na kama iko kwa memory yangu na ya Mungu iko aje? Mimi nilikuona wakati ulitembea Kangemi, lakini Mungu alikuona kila siku ya huduma. Na kwa hivyo atumane kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu. Atumane hapa in Jesus mighty name. Na nyinyi washirika mnaniangalia tu, lakini Mungu akitumana, mngetaka atume mtu kutoka soko ya Gikambura ama mngetaka wewe utumwe? Bwana Yesu asifiwe. Ungetaka wewe utumwe ama atume mtu mwingine? Praise the name of the living God. Na mimi wakati nilijua hivyo, niliambia Bwana nitume nikawe msaada kwa mchungaji wangu. Na mimi wakati nilifanyika msaada kwa mchungaji wangu, I remember and I know kilichofanyika. Praise the name of the living God. Jambo la kwanza, mimi nilianza kunawiri kifedha, kwa sababu huwezi bariki mtu kama hauna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukikubali kutumwa kwa huyu mchungaji, wewe ndio wa kwanza kunawirishwa. Praise the name of the living God. Kama utaamua utanunua microphone, hautakuwa na hiyo 10,000 ya microphone peke yake. Mungu atakupa 100,000. Na utadecide kutumia 10,000 kwa nyumba ya Bwana, 90,000 ibaki. Kwa hivyo kukubali kutumwa ni jambo la maana. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo Daudi anasema nifungulieni milango malango ya haki, Nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakalo liingia. Praise the name of the living God. Sasa kanisa sasa limegawanyishwa mara mbili. Kuna watu wanaishi makanisani siku hizi, lakini wakiangalia mchungaji hivi wakati anahubiri, hata hawasikii anahubiri nini, wanakumbuka vile waliambiwa na Shiro wa Okolani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna washirika wa aina hiyo, kama ameketi hivyo hakumbuki kile mchungaji anasema, anakumbuka kile Shiro wa Okolani alisema. Bwana Yesu asifiwe. Anakumbuka wazee wa kiama kiama wana opinion gani kuhusiana na mchungaji. Praise the name of the living God. Na kwa hiyo Mungu, ndio maana Biblia inasema ya kwamba lango hili ni la Bwana, wenye haki, sio wale ambao wanajaji wachungaji kulingana na secular world vile wanasema. Praise the name of the living God. Ni lango ambalo limetengenezewa wale wenye haki wa Bwana. Praise the name of the living God. I remember because hii mambo naongea siongei tu kwa sababu Mungu amenifanyia jambo. Mwaka wa corona, was it 2020? Bwana Yesu asifiwe. Wakati corona ili strike, sisi hatukuwa, wale walikuwa wakihudumu wanakumbuka, hatukuwa tumeona kitu kama hiyo wala kudhania. Bwana Yesu asifiwe. And I remember wakati mmoja mchungaji wangu tukikaa kwa ofisi tutengeneze barua ya kupeleka Kabete police station ya kwamba turuhusiwe, tutakuwa tukifanya gathering ya watu wachache ambayo imeendelea ama imeelekezwa kulingana na sheria za wakati ule. Maana kulikuwa na sheria kama za social gathering, Bwana Yesu asifiwe, ku keep distance, Bwana Yesu asifiwe, kukuwa na mask each and every time unasimama mbele za watu, kubeba sanitizer, mambo kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. And I remember wakati mchungaji wangu aliona vile kuko, nilikaa karibu na yeye na nikamwonyesha tutahubiri. Wakati huu ni wakati wa kuingia online. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunakuja tuna organize. Mimi unajua mimi ni fundi, mimi ni mechanic. Sio sikukaa mbali sana na yeye. Kastani hata hakako sawa. Tunakuja tunakafunga na salt tape. Namwambia wewe kaa pale, mimi sasa ni mimi nitakutengenezea. Nitaingia live on Facebook. Wakati mwingine anahubiri ananiambia nasani ni wakahujia. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja tunachapa injili. Na saa hiyo hatuwezi funga vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Ni hapo tu ka simu tumeweka hapa. Praise the name of the living God. Na tukang'ang'ana sana. And let me tell you something. Wakati huo Mungu akanipandisha level ingine ya pesa. You remember that? Mimi nilikuwa nikileta tithe. Each and every time naleta tithe. Nilikuwa nakuja na 8,000. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimebarikiwa. Mwaka huo kwa kusimama na mchungaji wangu, nilijenga nyumba ya mama yangu ikasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukikubali kutumwa kuna baraka. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nikahakikisha na sijigambi, lakini nawaambia njia ambayo nimeipita. Unajua wale watu wanaenda kwa mchawi wanaitanaga, lakini watu wa kiroho saa zingine wanaficha kule wamepita, ati wasiambiwe wanaringa. Bwana Yesu, wacha watu waseme tunaringa, lakini tusimulie njia ambazo tumepitia ndio tufike mahali tumefika. Nikahakikisha mchungaji wangu sitaki kumuona na kiatu imenunuliwa na mtu mwingine. Haleluya. Nilikuwa nikiona kakiatu kazuri nakuja nako na hakikisha akichomoka hivyo amechomoka na kakiatu nimenunua. Haleluya. Na ninakaleta weekdays, sitaki nikaleta kwa madhabahu. Wakati mwingine natoka Eastleigh nakuja Kangemi na mimi sijaishi Kangemi miaka mingi. Kwa hivyo nashukia hapo, naenda hadi kwake mahali alikuwa akiishi, napeleka kiatu, namvalisha miguu, napiga magoti hapa, namvalisha, naona inamtosha, namwambia sawa, tukutane Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo nilikubali kutumwa na nikasimamia mtu wa Bwana. Praise the name of the living God. Na wakati huo kuna sauti zinanena, tumesukumwa na mambo mpaka tunaambiana na mke wangu tutahama. Wakati mmoja tukaingia kwa maombi, tunasema tutahama hii church. Mungu akatuambia wacheni kuhama, tuache hiyo maneno ya kuhama. Ile kazi niliwatumia Kangemi kufanya, siwacha kuifanya, hamjaianza. Mungu ndivyo alisema. Ati hamjaianza. Tulianza kuuliza Mungu, kwani unataka tufanye nini? Yaani tumejitolea hivyo, lakini bado kuna kitu Mungu anaangalia. Praise the name of the living God. Na wakati tuliijua ilikuwa kitu simple sana. Bwana Yesu asifiwe. Kukubali kutembelea washirika.
Yaani mshirika tulikuwa tukikaa hivyo, tunaona mshirika mmoja hajakuja church, tunaambiana mchungaji na mke wangu tutaenda kutembelea mtu fulani. Alafu tukimaliza ibada tunaenda kwa ofisi. Tulikuwa tunaenda hapo kama kilomita 2. Hivyo ndivyo tumekuwa. Hata leo hii tukienda Kangemi tunaenda kwa ofisi na mke wangu tunasimama hapo mbele. Kama kuna kelele tunapigiwa hapa, tunamaliziwa, tunaambiwa mwezi mpya mno. Mjiangalie sana. Praise the name of the living God. And we are happy. Tuko na furaha sana kwa hiyo. So tunaenda pale afternoon Sunday, tunamwambia tunataka kutembelea so and so, na tungetaka utusaidie, na hata kama ni kitu kidogo tumnunulie kaunga. Mchungaji wetu anatoa kile atatoa. Sisi tunataka tu atoe, hata kama atatoa nini, anatoa. Na sisi tunajaza hiyo choo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kutembelea mshirika. Hiyo ndio kazi tulijua Mungu ndiye anataka tufanye. Na kuanzia hapo nikaanza kutengeneza, maana nilibarikiwa na kuhubiri na nini, nikaanza kutengeneza viongozi wa ibada. Ninaambia watu, wewe umekaa hapa kanisani miaka 10, haujawahi ongoza hata ibada. Wednesday hii ni wewe unahubiri. Ananiambia bwana, ninyi naina kama ndarũgama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Namwambia utatetemeka, lakini nitakuwa hapo kando, nitakushikilia. Wewe ukihubiri dakika 5, nitakuja niendelee na hiyo message mpaka dakika 30 iishe. That is what we did. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi hiyo ilileta baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ukisikia hapa nasema ukikubali kutumwa, kubali kutumika. Praise the name of the living God. Maana ina baraka. Praise the name of the Biblia ndio inauliza ya kwamba asiyeaminika kwa vitu vya wenyewe ni nani atampa zake? Asiyeaminika kwa vitu vidogo nani atampa vingi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo Daudi anasema lango hili ni la Bwana, wenye haki. Sasa wewe umeelewa sasa mwenye haki ni nani? Haki huwa haiangaliwi ati kulingana na utakatifu peke yake. Haki inaangaliagwa na pia cheo umewekewa. Praise the name of the living God. Ukikumbuka katika maandiko kuna mtu anaitwa the centurion, Bwana Yesu asifiwe, ambaye aliambia Yesu, kuna watu juu yangu wananitawala na kuna wengine chini yangu na watawala. Alielewa katika level yenye niko kuna haki ambayo nastahili nitekeleze kulingana na level yangu. Shida ya kanisa la leo ni kwa sababu utakuta chairlady amekaa na mama mwingine hajawahi ongoza kitu, wanaongea lugha moja. Bwana Yesu asifiwe. Chairlady hata hajui nimepakwa mafuta ya kuongoza wamama, anaongea kama mtu mwingine. Unakuta kiongozi wa wazee amekaa na wazee wengine hapa, na unajua Biblia imetuambia kuna wazee wanakuweka kanisani hawajaokoka vizuri. Ama hujasoma hapo? Bwana Yesu asifiwe. Si Paulo ndiye alisema kwamba makesi isifanywe na wachungaji, itafutiwe wale hawajasimama vizuri. Kũrĩ andũ marĩa kanitha-inĩ na no magwĩte ng'ombe na ndaigue tarĩ ũndũ. Anaweza akakuita ng'ombe na asione ni kama kitu. Ona ndangĩkĩririkana hata hawezi kuombea hiyo ng'ombe ati alitukanana. Ukimwambia alitukana nakwambia nĩguo no mũndũ ũcio ndũrona hana ng'ombe. Ana justify ng'ombe. Kuna watu kama hiyo, lakini na Mungu anataka tuishi nao. In fact, kama kuna mtu kama huyo unamjua, msalimie yeye, lakini wacha usisalimie yeye sana. Utamsalimia baadaye. Mungu anataka tukae nao. Praise the name of the living God. Wako na kazi yao na wanapendwa na Mungu wakiwa hivyo. Praise the name of the living God. So hii njia ya haki ambayo wenye haki ndio wataingia, lazima uielewe na uelewe utaingiaje wewe. Na kama wewe you are one of those who are demanded kupitia njia kama hiyo. Praise the name of the living God. Nataka nimalize kwa sababu nimepewa dakika chache. Bwana Yesu, nikwambie nini kingine tutafanya. Maandiko inasema mstari wa 21, nitashukuru kwa maana umenijibu nawe umekuwa wokovu wangu. Jiwe walilolikataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Nitashukuru. Praise the name of the living God. Ni raha iliyoje. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi sometimes, kwa sababu mimi nilijua kuna wimbo mmoja miaka ya kitambo mama yangu alikuwa akituimbia wakati tulikuwa wadogo. Na alikuwa akituimbia kwanza wakati tumefanya dhambi kidogo, na anaona sasa hatuhubiri sana, anatuambia warega Sio monene mbele yaku. Praise the name of the living God. Yaani ukikataa Mungu hawezi kataa shetani. There is no neutral ground. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hiyo ati hapo katikati, either uko kwa Mungu ama uko kwa Ibilisi. Sasa mimi wakati nilijua kabisa mimi sio mshirika wa Ibilisi, hapo ndio nilikubali kucooperate na kile Bwana anasema. Praise the name of the living God. Maana nikikataa kufanya kile Bwana anafanya, automatically hapo hakuna neutral ground. Bwana Yesu asifiwe. Umeanza kuimplement agenda ya Ibilisi, maana umekataana na kile Bwana anataka ufanye. Kwa hivyo lazima usimame vizuri. Ndio maana Daudi anasema nitashukuru kwa maana umenijibu. Sasa mimi nilipoangalia mambo kama haya, nikasema kwa sababu mimi najua kabisa mimi sio mtumishi wa Ibilisi, nitahakikisha katika maisha yangu kuna mtu atasimama na ashukuru kwa sababu ya matendo ya Bwana through what nimefanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama wewe ukiwa hapo unaweza jiamulia na useme ya kwamba mimi nikiwa mshirika wa CFF Gikambura, Bwana Yesu asifiwe, kuna mtu atashukuru, aseme tuliomba pamoja, aseme nilimwendea nyumbani, aseme mimi nilimtafuta nikamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo kuna mchungaji ambaye juzi ameingia katika ofisi ya overseer wa CFF Githurai. I remember wakati mimi nilijoin kanisa la Kangemi na nikaokoka, nilimkuta pale kanisani. I was like any other brother. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa navaa Sahara nikikuja church, trouser ya jeans na t-shirt. Bwana Yesu asifiwe. Na miaka ile ya ujana ilikuwa sawa sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mchungaji akanisogelea polepole akaniambia, na hakika umekuwa mtu wa church, unajaribu kununua ka trouser ambako ni official kidogo. Mimi mara ya kwanza nikaenda kutafuta viatu official zinanunuliwa wapi? Nikakutana na jamaa mmoja ambaye alinipenda, akaanza kunionyesha, akaniuzia viatu, alikuwa ananiuzia shilingi 400, 450, 500, haipiti hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikanunua tu trouser tu kadhaa wa kadhaa na kashati. Sasa Sunday moja nikaingia church. Yule mtumishi wa Bwana akaangalia, na yeye pia hakuwa mzee vile, lakini alikuwa na moyo mzuri wa kuencourage watu. Aliponiangalia akaona yale maneno alininenea nimeyasikia. Nimekuja na kiatu keusi hata kama kamekaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kile kiatu inakwambia ni kama umefanya on your march. Haleluya. Alitoa tai yake kwa shingo. Akaniambia na kuanzia leo nimetoa hii tai, akanifunga tai kwa shingo. Akaniambia ukujage kwa church ukiwa na tai. Mimi leo kwa miaka karibia 18, Bwana Yesu asifiwe, nimekuwa na tai kwa church. Lakini ni kwa sababu kuna mtu ambaye alitumika. Bwana Yesu asifiwe, akanifundisha njia. Praise the name of the living God. And that is why today hata mimi ninasikia na ninahimizika. Hata wakati mwingine nikiomba Mungu anitajirishe, sio kwa sababu yangu. Kuna watu naangalia hivi nasema, huyu kama ningekuwa kama matajiri wengine najua, huyu ningechukua tuende na yeye mahali. Suti ngapi? 5. Bwana Yesu asifiwe. Arudi nyumbani akisema ameona Mungu. Because I feel like to encourage people kuelekea hii njia ya kumtafuta Bwana. Praise the name of the living God. I wish unaweza sema kuanzia leo kuna watu watasema kama Daudi, verse number 21. Nitashukuru kwa maana amenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Jiwe walilokataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mstari wa 23. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Mstari wa 24, siku hii ndio Bwana aliyoifanya, siku hii ndio aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahia. Praise the name of the living God. Siku ya leo ni Mungu ameitengeneza, tutafurahia na kushangilia. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo, kwa sababu ya hilo neno la dakika kidogo nimekunenea, I wish kanisa hili la CFF Gikambura linaweza kasa kauli. Bwana Yesu asifiwe. I thank God kwa sababu, praise the name of the living God. Wa viongozi Mungu ametupa viongozi wazuri na ametupa viongozi ambao sio wapinzani na sio wanasiasa. Praise the name of the living God. Viongozi ambao wanaweza kukaa chini katikati ya wiki ama baada ya ibada waambie mchungaji, it's none of your business. Wewe kaa pembeni.
Waambiane ya kwamba tutafanya prayers hapa na tutakuwa tukikutana this day katikati ya wiki, tuombee kanisa hadi lisimame. Bwana Yesu asifiwe. I wish kunaweza tokea watu, Bwana Yesu asifiwe, ambao wanaweza jua ya kwamba kwa nini Elisha akasema nitamfuata Elijah. Bwana Yesu asifiwe, na hakuwa ameahidiwa chochote. Praise the name of the living God. Kwani alikuwa ameona nini? Alisikia nini? Ni sauti gani iliyomnenea? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo sauti, Bwana Yesu asifiwe, maandiko inasema ya kwamba alitenda miujiza mara mbili ya mkubwa wake. Praise the name of the living God. Simama kwa miguu yako, kwa sababu ikiwa anniversary ya miaka 5 ni hamasisho. Praise the name of the living God. Mimi nimekuja nikiambia mke wangu, na mniruhusu nisemee hiyo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba between now tutakuja hapa siku gani? Crusade ya Sabijo mwezi wa 10. I wish unaweza tengeneza crusade na uniweke nitahubiri hiyo Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza crusade hapo katikati na nitahubiri hiyo Jumapili. Only to make sure ya kwamba na mimi nimekuwa baraka kwa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ikipangwa ile time niambiwe nitaahirisha chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sio ya Sabijo. Bwana Yesu asifiwe. Na mke wangu na yeye akuje Friday aibishe kigosho. Bwana Yesu asifiwe. Toyunyire Ngai nginya tutigirire kanitha ũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana lazima tuondoe mipaka katika jina la Yesu. Haleluya. Na sisi sio watu wa sheria, hata kama tuko na sheria ambayo inakuwa implemented by our chairman ya sub region. Sisi sio product wa sheria, sisi ni product wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Na tukizingatia sheria sana, tutaondolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo, kwa hiyo neema, andaa gĩthomo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mwezi ujao, andaa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tukuje hapa tutangaze Gikambura for Jesus katika jina la Yesu. Amen. Na kwa sababu hata sisi tumejitolea, na wewe jiombee dakika moja. Kata kauli katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo kuna mtu atasema ya kwamba nimebarikiwa, maombi yangu imejibiwa kwa sababu ya ile bidii nitatia katika kazi ya Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Amua in the mighty name of Jesus. Wale wenye kulalamika kuanzia Januari hadi Januari, hakuna kitu wanaweza tegemewa kwa sababu yake. Wale wenye moyo wa ujasiri na kujua wameitwa kwa ajili ya kazi ya Bwana, hao peke yao ndio Biblia inasema ya kwamba na njia hii ni ya wenye haki, njia hii ni ya wateule wa Bwana, njia hii ni ya wale ambao wameitwa kwa kusudi la Jehova, katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana ni asante Jehova Jireh, na liinua jina lako katika jina la Yesu. As I declare in the mighty name of Jesus, ya kwamba kuanzia leo kuna watu watakata kauli. Jiombee kwa dakika moja katika jina la Yesu. Kama umekata kauli na moyo wako, basi kinywa chako na kifunguke na useme ya kwamba nimekata kauli ya kwamba nitakuwa baraka kwa mmoja na mwingine katika jina kuu la Yesu Kristo. Kanisa la Bwana litaimba utukufu, litasema kuna Jehova atendaye makuu. Ni kwa sababu kuna watumishi ambao Jehova ametengeneza, na mimi ni mmoja wao katika jina kuu la Yesu Kristo. Ni asante Bwana, liinuliwe jina lako Mfalme, ni kwa sababu kwa uwezo wa jina lako mambo makuu Jehova yatafanyika, mambo mema Jehova Jireh yatatendeka katika jina la Yesu. Katika ukumbi huu Bwana utajidhihirisha katika jina kuu la Yesu Kristo. Ulinena na ukasema ya kwamba hapa Gikambura Jehova unachipua kizima ambacho kitanywewa na wengi, na leo imekuwa ni dhahiri kwa sababu tumewaona watu Bwana wadogo kwa wakubwa wakiingia nyumbani mwako Jehova na hata kuokoka Bwana, na tunawatangazia ya kwamba waliopeana Jehova mioyo yao kwa Kristo Yesu, kama Biblia isemavyo katika kitabu cha Yohana 10 na mstari wa 28 ya kwamba hakuna atakayewapokonya katika jina kuu la Yesu Kristo. Wataishi kuisikia sauti yako, wataishi kuijua sauti yako, nawe utaishi kuwajua na kuwatengenezea njia katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu, ni kwa sababu inawezekana. In the mighty name of Jesus. Liinuliwe jina lako Bwana katika jina kuu la Yesu Kristo. Kidogo kidogo, kabla tufike kufanya lile ambalo nasikia Bwana akiniongoza, ninasikia viongozi wa kanisa hili mna kazi kubwa ya kufanya, na kitu mnahitaji ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Na chairman, ningekuomba ruhusa.
Nialike viongozi hapa, tuache tumuwanenee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muungano huu wa wachungaji hawa, Bwana Yesu asifiwe, tunene neema kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata kama kuna watu wameungana area hii wakalaani na kuongea maneno mengi, sisi tuko na authority katika jina la Yesu. Amen. Biblia leo tulisoma mahali Biblia inasema in the book of Isaiah chapter number 54 and verse number 16 ya kwamba mimi ndiye nimemtengeneza mfunzi avurutaye moto kwa ajili ya kutengeneza silaha, na mimi ndio nimemuumba mwenye kuziharibu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunajua we have the authority ya kuharibu kila silaha. So viongozi, kama unafanya lolote kanisani hili, hata kama unafanya kitchen, hata kama ndio unapanguzaga ofisi ya mchungaji, njoo hapa katika jina la Yesu na tutanena baraka in the mighty name of Jesus. Kama kuna kazi yoyote una participate, kiongozi si sana sana nafasi, sio sana sana cheo, ni kusikia kwamba niko na mwito. Bwana Yesu asifiwe. Hata wadada kama hao twins wamekuwa hapa wakasoma historia ya kanisa vizuri hivyo, ni viongozi. Njooni hapa in Jesus mighty name. Maana mimi wakati tulienda kuhubiri, Bwana Yesu asifiwe. Kanisani nilikuwa na vijana wengi, na kuna mtu alikuja hapo akaangalia akasema ndirare kuu no ndirona ni nyanake theri. Bwana Yesu asifiwe. Akadharau, lakini mimi nilipofunguka macho ya kiroho nikaona hapa. Alafu Mungu akaninenea akaniambia, hebu angalia Yeremia aliitwa akiwa na miaka mingapi? 19. Yesu mwenyewe aliitwa akiwa na ngapi? Angalia manabii wote wakubwa waliitwa wakiwa na miaka ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna kudharau. Praise the name of the living God. Hallelujah. It is not about the age. It's about a clean vessel that can carry the anointing of God. Hallelujah. Ukijitakaza, wacha nikwambie. Praise the name of the living God. Ukae maisha masafi. Praise the name of the living God. Usikubali wazimu ya dunia hii ambayo inaambia wasichana ati ukimaliza shule wewe ni mtu mzima, fanya kama mtu mzima. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa hapo nyumbani mwa Bwana and you carry the power of God. Kuna kiongozi amebaki hapo. Praise the name of the living God. Kuna kiongozi amebaki. Aje hapa na ili tuangalie neema katika jina la Yesu. Wachungaji, njooni hapa katika jina la Yesu. Na maombi haya tutaongozwa na Bwana huyu ambaye ni wa pale Rosegate katika jina la Yesu. Tuachilia neema. Njooni karibu tu wachungaji katika jina la Yesu, kwa sababu hapa kutatokea kikundi kikubwa, watu watafanya kazi ya Bwana. Ninafikiri kuna wengine wako nje na sijui kwa nini ulikuwa umesimama hapo na wewe ni kiongozi, unafanya haraka ukiitana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hii kazi ya Bwana inataka mtu wa chap chap. Praise the name of the living God. Wakati niliokoka, mimi kulikuwa kukiitana na kimbia. Mtu mmoja akanisimamisha akaniambia, "Na uko na kiherehere. Uko na kiherehere." Ndivyo aliniambia. Alafu akaniambia ujichunge usiwahi kuwa mchungaji. Wachungaji wanakuwa na matatizo mengi sana. Na mimi nasikia nimeitwa kwa hiyo laini. Na sasa hiyo naijua niko na kiherehere kwa sababu ya kutoa 50. That is only what I could afford. So usiambiwe na mtu kuna kiherehere. Ukiitana unasimama, utamalizia vyema katika jina la Yesu. Si tumkabidhi nafasi hii kiongozi huyu ama mchungaji huyu atuombee katika jina la Yesu. Kuna microphone pale. In Jesus. Wachungaji kujeni karibu huyu. Kujeni hapa tuinue mikono kwa sababu ya watu hawa in Jesus mighty name.
Karibia wachungaji, tuinue mikono yetu.
Katika jina la Yesu.
Asante, thank you mchungaji, kwa sababu bado watawapeleka nyinyi kanisa kwa level ingine. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana, tuinue mikono. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, ni asante ni kwa sababu umekuwa mwaminifu tangia mwanzo.
Hallelujah. Yes.
Ni asante Jehova Jireh kwa sababu Mungu umetunenea jioni ya leo.
Yes.
Oh my God and my King, Rikabazula bahanda ribashata rakabazola bahante ribo rikayantarabazia labahanta rabazaya.
Yes.
In the mighty name of Jesus, kanisa la Gikambura CFF tunaliweka mikononi mwako Bwana, kwa mchungaji ambaye anaongoza ambaye anaitwa Pastor Nduhiu.
Yes.
Bwana, kuna viongozi wamesimama mbele za madhabahu. Mungu, tunataka kuwainua mbele zako katika jina la Yesu.
Yes. Hallelujah.
Rebo shataya ribe repaka torima hando Bwana, kama kulikuwa na mtu alikuwa amechoka, kama vile Daudi alikuwa amekimbizwa usiku kuu, Bwana, tunataka kutangaza kwa jina la Yesu ya kwamba tumeondoa uchovu, tumeondoa uchovu katika jina la Yesu.
Baba.
Tunawaombea Bwana mamlaka ya rohoni ambao Bwana wataweza kuomba, wataweza kuomba, wataweza kusema nawe katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba kuna mlango umeweka wazi, ambao mlango huo huwezi fungwa na adui. Bwana, tumefungulia viongozi huo mlango katika jina la Yesu. Tunatangaza ya kwamba hawa ndio wameinuliwa, hawa ndio wameinuliwa mahali hapa Gikambura katika jina la Yesu. Ninatangaza juu ya vichwa zao ya kwamba mamlaka iko juu yao. In the mighty name of Jesus, tunatangaza baraka ya Bwana, tunatangaza uweza wako, tunatangaza ukuu wako Bwana. Rebo shataya rima, in the mighty name of Jesus. Na Mungu wa mbinguni, kama kumekuwa na kizuizi Bwana, ili mchungaji asiwe na mtu wa kumsaidia kazi hii, hiyo kizuizi tumekiondoa katika jina la Yesu. Kama kumekuwa na mapigano Bwana kwa anga hii, kupitia neno lako tumeondoa ugumu wote, tutatembea kwenye mbingu ambayo imefunguka. They shall walk and open heaven in the mighty name of Jesus.
Jesus name.
Baba wa mbinguni, ni asante ni kwa sababu wameinua mikono yao. Ina uwezekano wamepigwa vita mingi kwa mikono yao Bwana, hata hawashiki kitu inaweza wasaidia. Katika jina la Yesu, kupitia maombi haya Bwana, tunatangaza mikono yao itashika mali, watainuliwa, wataheshimika ni kwa sababu ya uaminifu wa jina lako. Asante Bwana, ni kwa sababu kila mtu mfalme, kuna mahali huwa anasaidia kwa kanisa hii. Mungu wa mbinguni, najua kuongoza na kuwa umemsimamia mahali kuna vita mingi. Bwana, pigania hawa, wabariki Bwana, waonyeshe mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea hawa viongozi Bwana, na tumewakabidhi mikononi mwako, na tunaomba ya kwamba hakuna kizuizi, maana uliambia Yoshua hapatakuwa mtu hata mmoja atasimama mbele yake amzuilie kupita. Tunatangaza hakuna kuzuiliwa katika jina la Yesu. Nimebariki viongozi hawa na ninawabariki ya kwamba watapita na waende mpaka mahali wamewekewa mipaka katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini.
Amen, amen, amen. Tupigie Bwana makofi kabla muende. Kabla muende viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neema imeachiliwa ni ya kulindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningewaomba, praise the name of the living God. Kama hamnaga siku yenu ya maombi, mkuwe nayo kama viongozi. Praise the name of the living God. Come and intercede. Praise the name of the living God. Kwa sababu ya kazi ya Bwana na mambo yote yatakuwa sawa. In fact, maombi hayo mnajua ni kwa nini mmeombewa. Haleluya. Sio kwa sababu hamna authority, ni kuhakikisha kwamba Bwana Yesu asifiwe, kile kingewazuia kimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mko na breakthrough, mko na njia hiyo ya kufanya kazi ya Bwana na msimame imara. Praise the name of the living God. Na tukiona mchungaji ameenda mbali, na nyinyi mtakuwa karibu. Kuna kitu kinaitwa in the Bible kinaitwa favor of association. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mtu ambaye mmoja aliitwa na Bwana, Ibrahimu akaambiwa enenda, na yeye mwingine akamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali pengine Biblia inasema kwamba Ibrahimu alikuwa na makundi ya kondoo, ng'ombe na ngamia, na Lutu alikuwa na zake pia pamoja na Lema, lakini hakuwa ameitwa kama mkono wake. Praise the name of the living God. So that favor of association hiyo iwafunike katika jina la Yesu. Haleluya. Wakati mchungaji anainuliwa na kwenda mbali na mbali, na nyinyi mtakuwa hapo mkipokea katika jina la Yesu. Situpigie Bwana makofi. Amen. Mũrathimwo mũno na Ngai witũ amũtũrie gwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen, amen. Now, nashukuru Bwana, kabla tutoke hapa, ninahimizika kama tumesimama hivi, tukue baraka kwa hii madhabahu katika jina la Yesu. Amen. Tuwe baraka tu. Na sijui kama kuna bahasha, lakini hata bahasha wachana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watu ambao tunajua kubariki. Praise the name of the living God. Tubariki madhabahu haya na sio kubariki tu, ni tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kitu tunafanya ni kufurahia Bwana kwa kile amefanya miaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Maana miaka 5 haimaanishi, si kusema kwamba hakuna wachawi dunia hii. Praise the name of the living God. Wamekuwepo, wamejaribu, wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumwambia Bwana ni asante kupitia kwa sadaka hizi. Praise the name of the living God. Kwa hivyo rudi kwa mfuko wako, mimi narudi kwa mfuko wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaingia kwa mfuko wangu. Wewe angalia kitu ambacho Bwana amekubarikia. Praise the name of the living God. Unaona tuweke wapi? Ama tuweke hapo kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Si ni vizuri tuziangushe hapa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuziwekelee kwa madhabahu. Hata kama chombo iko, wacha tubarikiwe hapa maana nitigo. Tuigirire haha. Na usidharau kile ulicho nacho. In fact, wacha nikwambie, siku moja Yesu alichungulia sadaka ikitolewa. Tungekuwa hapo akichungulia, tungengoja aseme yule ametoa milioni 1 ndiye ametoa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu njia yake ni tofauti. Aliyetoa kidogo, Bwana Yesu asifiwe, ndiye alitoa nyingi kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usidharau kile Bwana amekubarikia, ilete hapa. Yule ambaye hatakuelewa shauri yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni ha? Ni kesi. Bwana Yesu asifiwe. Inua sadaka hiyo katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nataka kukua baraka. Ninaomba ya kwamba ninapowekelea hii sadaka kwa madhabahu yale, ninaiweka mfalme wa wafalme, kwa sababu ninakujua na kukupenda. Nawe Bwana ukafanya mengine katika jina la Yesu. Hivyo ambavyo Bwana unajitumia, ndivyo utatumia wengi. Na jiombee kwa dakika moja. Na ili Bwana akaendelee kufanya makuu katika jina kuu la Yesu Kristo. Neema yako Jehova na utukufu wako mfalme wa wafalme ndio tunanena mahali hapo katika jina la Yesu, ya kwamba vile umetujumuisha pamoja, hivyo ndivyo utajumuisha wengi Jehova, katika jina kuu la Yesu Kristo. Watakuwa washirika Jehova na wenyeji kanisani hili in the mighty name of Jesus. Kuanzia sasa na kuendelea Jehova, twatangaza ya kwamba sadaka hii tunayoenda kuitoa uipokee katika jina la Yesu. Zawadi hizi ambazo tumeleta kwa kazi njema umeifanya miaka 5 Jehova mahali hapa, ipokee Bwana na ukaendelee kuboresha kanisa hili katika jina kuu la Yesu Kristo. Kile ambacho Jehova wamekitamani sana na wameking'ang'ania sana, wacha wakipokee kwa rahisi sana katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana, mahali hapa kuna project ya kuown Jehova plot ambayo itajengwa kanisa Jehova. Twatangaza Jehova, let the breakthrough in the mighty name of Jesus, na ukafanye Jehova kulingana na uwezo wako Bwana. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Mwokozi nimeomba na kuamini. Amen. Tunaweza leta kile Bwana amekubarikia katika jina la Yesu. Tukuje hapa, kuna namba ya simu ambayo Amen. Leteni hapa, leteni hapa. Ni raha iliyoje ikichanganyika na hii ya wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na yule ametoa na simu akuje tu arudishe simu. Okay, kuna namba iko hapo ni ya 012, and the rest of this you can see it in Jesus name. Kuwa baraka, kuwa baraka kwa nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Haya, ona mũirĩtu ũyũ ino gũkũ. Ona ũyũ nĩ wa gwitũ gĩtagwo. Situpigie makofi. Amen. Oh, nĩtũgũkũhoya ũraiharaihie ngakuonaga ndĩ haha. Amen. Tumemaliza, tumemaliza. Nataka tuje tu. Nataka tuje tu tuwe baraka kwa nyumba ya Bwana. Simu hiyo wale wanaweka kwa simu tu, hakikisha imejaa mpaka anaambiwa atransfer ndio ziingie zingine. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa baraka katika jina la Yesu. Amen. Alafu kisha hapa tuna keki ambayo tutaifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Tutaikula hii. Nilikuwa nataka kukimbia nitoke mbele lakini siachi keki. Bwana Yesu asifiwe. Nitakimbia. Maana hiyo is part of service. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu awabariki sana na awainue. Nimeshukuru sana kwa sababu ya kunena hapa, sijawahi hubiri hapa tena Bwana. Oh, yeah. Nilihubiri ni kama wakati Mungu wa revival. Amen, nakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo nafurahia sana chairman wetu hata kunipa nafasi hii. Ubarikiwe sana. Situpigie mkubwa wangu makofi mazuri anapokuja kwa madhabahu katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Barikiwe sana. Sasa ni wakati wa tupigie pasta makofi mazuri. Tuongezee makofi. Alafu mwambie kama kuna mtu ako nje, mwambie sasa masaa imefika ya kukula keki. We, mwambie masaa imefika. We, si mwambie masaa imefika. Wale wote wako nje, sasa utaona watu sasa wameingia wote, mpaka wale watoto wanafanya nini? Wako huko nje. Wataingia sasa wote, kwa maana keki ni kitu inapendwa sana na watu na ni baraka kubwa sana in Jesus mighty name. Na nataka dancers ndio watakaribisha yule anayetukatisha keki katika jina la Yesu, alafu tubarikiwe, tukule keki, tuseme neema, tuende nyumbani katika jina la Yesu. Masaa yetu ni mazuri, so dancers wote wasimame, ndio watakaribisha mwenye kukatisha keki katika jina la Kristo Yesu, na Bwana atatenda mema katika maisha yao in the name of Jesus. Na kama vile tu tuliagana, yeah. All dancers, all dancers, na wale wote wako nje, yeah, mtoe hiyo makoti yenu. Yes, all dancers na wale wote wako nje, sasa tuingie, alafu tukaribishe yule anakatisha keki. Dancers,